Sheria za raia na tabia nzuri katika kampuni na mazungumzo, zilizoandikwa na Rais wa Marekani George Washington akiwa na umri wa miaka 16. George Washington alikuwa amenakili kwa mikono sheria 110 na tabia ya heshima katika kampuni na mazungumzo. Ni kwa msingi wa sheria zilizoundwa na majasusi wa Ufaransa mnamo mwaka 1595. Labda walinakiliwa kama sehemu ya zoezi la upelelezi lililotolewa na mwalimu mdogo wa Washington. Tafsiri ya kwanza ya Kiingereza ya sheria za Ufaransa ilikuwa ni mnamo mwaka 1640 na zinahesabiwa na Francis Hawkins, mtoto wa daktari wa miaka 12. Sheria hizi zinatangaza heshima yetu kwa wengine. Kwa upande wake hutupa zawadi ya kujiheshimu na kujiamini zaidi. Richard Brooks katika kitabu chake Washington aliandika kwamba tabia zote za kisasa katika ulimwengu wa magharibi zilikuwa ni za kidemokrasia. Walakini Washington alipaswa kujitolea kumkomboa Marekani kutoka katika mahakama ya udhibiti. Majasusi waliandika na yule kijana aliyewaiga walikuwa wakielezea na kuchukua mfano wa heshima unaofaa usawa na sawa. Wakati kampuni hiyo ikiwa na tabia njema ilifanya kupanuliwa mpaka taifa. Washington alikuwa tayari. Percy Weems alipata haki hii wakati aliandika kwamba haishangazi kila mwili ulimheshimu kila aliyeheshimu mwili. Sheria hizo 110 zilizoandikwa na George Washington ni kama zifuatazo. Namba 1, kila kitendo kinachofanyika katika kampuni kinapaswa kuwa na ishara ya baadhi ya heshima kwa wale waliopo. Namba 2, wakati ukiwa katika kampuni, kuweka mikono yako kwenye sehemu yoyote ya mwili sio lazima. Namba 3, kutomuonesha rafiki yako kuwa una kitu chochote unaweza kumwogopesha. Namba 4, katika uwepo wa wengine wakati wa kuimba si sawasawa ukiwa unaimba au kupiga vyombo mwenyewe. Namba 5, kama unaweza kukohoa, kupiga chafya, kushusha pumzi au mihayo, usifanye kwa sauti ya faragha. Na ongea lakini sio kwa mihayo yako, na uweke leso yako au mikono yako kwenye uso na ugeukie upande. Namba 6, usilale wakati wengine wanaongea, usikae wakati wengine wamesimama, usiongee wakati unatakiwa kutuliza amani, usitembee wakati wengine hawatembei. Namba 7, usivue nguo mbele ya watu wengine, usitoke ndani ya chumba chako ukiwa nusu uchi. Namba 8, kucheza na kuchangamka ni tabia nzuri ili kumpa nafasi mgeni na haina athari kuongea kwa sauti kuliko kawaida. Namba 9, mate hayawezi kuzima moto wala kuusimamisha, labda uweke mikono kwenye kibatari na kuuzima, wala msiweke miguu yenu juu ya moto, hasa kukiwa na nyama kabla. Namba 10, unapokaa chini weka miguu yako pamoja, wala usiiweke kwa wengine au kuipitisha juu yao. Namba 11, usiondoke mwenyewe mbele ya wengine wala kukata kucha zako kwa meno. Namba 12, usitikise kichwa, mguu au miguu, usipepese macho yako wala kuangalia juu zaidi ya wengine, wala kuelekeza kwa mdomo wako, wala kutema mate katika nyuso. Namba 13, usiwaue wanyama waharibifu kama chawa, viroboto na kupe mbele ya wengine. Kama umeona uchafu mbele yako, ufute kwa mguu wako. Kama yapo juu ya kitu kingine, ifanye iwe siri. Kama yalikuwa juu ya nguo yako, geuka na kumshukuru aliyekufuta. Namba 14, usiwageukie wengine wakati wa kuongea. Usifanye mazoezi juu ya meza au dawati ambalo wengine wanatumia kusomea au kuandika. Usijifanye kuwa juu ya wengine. Namba 15, weka kucha zako safi na fupi. Vilevile mikono yako iwe safi na bila kuonesha wasiwasi wowote kuhusu wao. Namba 16, usifanye mashavu yako yawe juu. Usiweke nje ulimi wako wala kusugua mikono yako ndefu au kulamba mdomo kwa uwazi au karibu. Namba 17, kujizuia katika matumizi wala kucheza na yeyote mwenye furaha na tabia ya kucheza muda wote. Namba 18, usisome barua, kitabu au karatasi katika kampuni, ila kama kuna umuhimu lazima kuuliza, wala usikaribie vitabu au maandishi ya wengine, isipokuwa omba kutoa maoni yako kama hujaulizwa, na vile vile usichungulie kwa mbali wakati mwingine anaandika barua. Namba 19, weka uso wako katika hali nzuri katika masuala muhimu. Namba 20, maneno ya mtu yanatakiwa kufaa wakati wa mjadala ili ya wala msiweke miguu yenu juu ya moto uweze kumweka juu. Namba 21, usiwatenge kwa sababu ya udhaifu wao wala kuweka furaha katika akili zao. Namba 22, usiweke furaha katika mazungumzo ya wengine ingawa ni adui yako. Namba 23, ukimwona mhalifu anaadhibiwa, huenda kipo ndani ya akili yako, Lakini daima umuonyeshe huruma mkosaji. Namba 24, usicheke kwa sauti ya juu katika tamasha lolote la umma. Namba 25, kukosa heshima, tabia nzuri na maringo katika sherehe lazima iepukike, ingawa bado haijapuuziwa. Namba 26, katika kuunganisha kofia yako kwa watu wa mbali, kama watu wa makanisa, wenye vyeo, majaji, na kufanya heshima kumshuhudia zaidi au kwa kiasi kulingana na desturi bora miongoni mwa watu, japokuwa sio mara kwa mara. Wanapaswa kuanza na wewe kwanza, lakini kwa kuweka mbali kofia. Hakuna haja ya kuwepo kwa maringo ya kusalimia na kushika maneno ya desturi kuliko kawaida. Namba 27, ni mgonjwa mwenye tabia moja maarufu ya kujidai. Vilevile si kwa kufanya hivi, yule hufanya haraka sana kwa kuweka kofia yake, ingawa sio nzuri, bado anafaa kuvaa kwa mara ya kwanza au mara ya pili zaidi. Sasa ni nini muhimu zaidi kilichonenwa katika tabia zilizokubaliwa katika sala? Namba 28, mtu yeyote akija kuzungumza na wewe, kama umekaa chini, unapaswa kusimama hata kama yupo chini yako, na kama unafanya uwasilishaji wa kitu fulani, kaa chini, na hivyo itakuwa kwa mara moja kulingana na shahada yako. Namba 29, wakati ukikutana na watu wakubwa na wenye ubora zaidi yako, simama na usifanye chochote au mpe maelekezo yoyote ya njia ili aweze kuondoka. Namba 30, katika kutembea sehemu za juu kwa baadhi ya nchi, inaonekana kuwa upande wa kulia anakaa mtu mwenye thamani kubwa, hivyo kaa upande wa kushoto kwa yule ambaye anastahili heshima. Lakini kama mnatembea watatu katika eneo linaloheshimika, mheshimiwa huwa anaheshimika zaidi hata mkitembea wawili kwa pamoja. Namba 31, kama yeyote amewazidi katika mali au umri, anaweza kuonekana dhaifu katika nafasi hiyo, lakini bado unaweza kumpa nafasi ili kuangalia upambanaji na utendaji wake. Hivyo kwa upande wake hutumia bidii nyingi katika kazi. Namba 32, mmoja ambaye ni sawa na wewe au sio chini sana na wewe, mpe malazi yako. Mara ya kwanza atakataa, mara ya pili atakubali, ingawa akukubali makosa yako. Namba 33, wale walio na heshima au waliopo katika ofisi au mahali popote katika ofisi ya rais, lakini wao ni vijana, wanatakiwa kuwaheshimu wenzao wenye umri sawa na wao, ingawa hawana malipo ya umma. Namba 34, ni tabia nzuri kuwapendelea ambao tunaongea kabla yao, hasa kama wapo juu yetu, na tunapaswa kuwawaza ni nani anapaswa kuanza. Namba 35, fanya mazungumzo yako na wafanyabiashara kwa ufupi na kina. Namba 36, mafundi au wavumbuzi na watu wa chini hutumia sherehe nyingi kwa mabwana, na wale wenye shahada ya juu huheshimika kupewa heshima ya juu. Namba 37, katika kuongea na mtu muhimu huwezi kujifunza wala kuangalia moja kwa moja katika nyuso zao wala kuwa karibu nao sana, angalau kuwepo na umbali wa kiasi fulani. Namba 38, ukimtembelea mgonjwa usichukue nafasi ya kujifanya daktari kama hujui kilichopo ndani. Namba 39, katika kuandika au kuongea mpe kila mmoja nafasi yake kulingana na shahada au desturi za mahali fulani. Namba 41, inakubalika lakini sio kumfundisha mtu ambaye mko sawa katika sanaa, inaweza kupelekea majivuno au kiburi. Namba 42, acha washerekee ili kuweka sawa heshima katika maeneo yao. Kwa yupi ambaye amemshawishi kwa hili ili kuwa sawa na mtoto wa mfalme au mfalme mwenyewe. Namba 43, usielezee furaha yako kabla hujaumwa hata mara moja. Maumivu katika hilo ni kinyume na shauku na itakuwa mbaya zaidi. Namba 44, mara zote kama mtu amefanikiwa, sio vizuri kumlaumu, maana sio yeye aliyefanya. Namba 45, kuwa mshauri au kumjua yeyote inaweza kuwa katika umma. Wakati mwingine ni masharti gani yanayofuatwa kutokubaliana, kuonyesha uzawa, lakini fanya hivyo mara zote katika ubora na kwa upole. Namba 46, chukua maonyo yote na shukrani kwa wakati au eneo ambalo umepewa kutatua matatizo, ili isiwe rahisi kulaumiwa kwa kile kilichotokea. Namba 47, usiweke mzaa wala masiara kwa kila kitu ambacho kimeharibika. Hiyo ni kama kisu kikali, na kama unaweza kutoa kitu chochote kizuri au mambo mazuri, jiepushe na kucheka mwenyewe. Namba 48, ukirudiana na mtu mmoja, wengine wanajisifu wenyewe. Kwa mfano, imefikia zaidi kuliko amri. Namba 49, kutumia lugha, hakuna laana wala kukashifu. Namba 50, usiwe na haraka kuamini taarifa zilizotolewa na mtu yeyote. Namba 51, usivae nguo zako chafu wala zenye vumbi, lakini zinaonekana zimefuliwa mara moja kwa siku, na jitahidi ushawishi wako usiwe kwa yeyote ambaye siye msafi. Namba 52, Katika mavazi yako kuwa wa kawaida na jitahidi maradhi yako yawe ya asili kuliko kupata heshima kutokana na mitindo ya watu wengine na kwa nyakati fulani. Namba 53. Usiendeshe katika mitaa au nenda taratibu, wala kwa kinywa wazi, wala kuchezesha mikono yako. Usiende juu ya vidole wala katika mtindo wa kucheza. Namba 54. Usicheze kama tausi. Angalia kila upande uliokuzunguka. Kama umepamba vizuri, kama viatu vyako vinakuenea, kama soksi zako zimekaa vizuri na nguo zako nadhifu. Namba 55. Usile mitaani wala kwenye nyumba nje ya msimu. Namba 56. Kuonyesha sifa na heshima bora kwa watu ni vizuri katika kampuni. Namba 57. Katika kutembea juu ya nchi kwenye nyumba, mmoja anaweza kuwa mkubwa kuliko wenyewe kwa mara ya kwanza. Mpatie mkono wa kulia, usiwe wa kwanza kugeuka, na kama ukigeuka, uso wako mwangalie yeye akiwa mtu mkubwa na muhimu. Usitembee pamoja naye, bali uwe nyuma yake. Kwa njia hii inaweza kuwa rahisi yeye kuongea na wewe. Namba 58. Fanya mazungumzo yako yasiwe ya wivu wala uovu, ni alama ya utii na kupongezwa, na kwa yote usababishe kukubali kusimamiwa. Namba 59. Kamwe usichezee kitu chochote kisichoweza au kutenda dhidi ya kanuni za maadili kabla hazijawa chini yako. Namba 60. Usiwe mpotovu na kuwashawishi marafiki zako kugundua siri. Namba 61. Usitamke mambo ya kijinga mbele ya watu. Wasomi hawana maswali magumu, wasiosoma huwa ni wagumu kuamini. Usiweke mazungumzo ya hoja miongoni mwa walio bora au sawa. Namba 62. Usiseme mambo yako wakati wa kusanyiko au mkiwa meza moja. Sio kuzungumzia mambo kama kifo au majeraha. Kama wengine wanaongelea, badilisha maongezi, lakini usizungumzie ndoto zako. Lakini unaweza kufanya hivyo kwa marafiki zako wa karibu au familia. Namba 63. Mtu anatakiwa kujidhamini mwenyewe katika mafanikio yake au kwa sifa zake nadra zilizo bora zaidi kuliko utajiri wake. Namba 64. Usifanye mzaha wala kutoa sauti mbele ya sehemu ambayo hakuna starehe au tafrija au wakati wowote bila tukio. Usilete mzaha au masiara, unaweza kuleta balaa, ingawa baadhi yao wanaonekana kuwa na hesabu. Namba 65. Usiongee maneno ya kuwaumiza watu wala yenye mzaha ya kuwadhihaki, ingawa wamepata fursa. Namba 66. Usiwe mpotovu, lakini uwe rafiki mwenye adabu. Kwanza upongeze kwa kusikia na kujibu, na usijihusishe na kuzungumza. Namba 67. Usiwazuie watu wengine kutaka au kuwa mkuu kupita kiasi. Namba 68. Usiende ambapo hujakaribishwa au la, usitoe ushauri bila kuulizwa. Ukitaka kufanya, fanya kwa ufupi. Namba 69. Kama wawili wakibishana kwa pamoja, usiwe sehemu ya kuwazuia. Kuwa mkaidi katika maoni yako mwenyewe na mambo fulani kwa sehemu kuu. Namba 70. Usikubali kutokamilika kwa wengine, kwa sababu hiyo ni ya wazazi na wakubwa. Namba 71. Usiangalie alama zako wala za watu wengine wala kuuliza walikujaje. Kile unachoweza kusema kwa siri kwa marafiki zako usikiweke mbele ya wengine. Namba 72. Usizungumze kwa lugha isiyojulikana katika kampuni au kwa lugha yako mwenyewe, na kama wale walio bora wanavyofanya, na kama sio kufanya uovu. Swala la muda mfupi utibu sana. Namba 73. Fikiri kabla ya kuongea au kutamka bila usawa. Toa maoni yako haraka sana, lakini kwa utaratibu na dhahiri. Namba 74. Wakati wengine unatoa hotuba au kuongea, unatakiwa kuwa makini na kuto kuwasumbua wasikilizaji, na kama una neno linakutatiza, usiingilie mazungumzo yake au kumjibu hadi mwisho wa mazungumzo au hotuba yake. Namba 75. Katikati ya mazungumzo usiulize kile kitu ambacho mtu anaelezea. Unaweza kumuuliza lakini kwa upole ili kufanikisha maelezo hayo. Ikiwa mtu amekuja katikati ya mazungumzo, ni vyema kurudia yale mliyosema hapo awali. Namba 76. Unapokuwa unaongea, usimnyoshee kidole yule unayemuuliza au kusogea karibu naye au kumwangalia katika uso wake. Namba 77. Toa ushauri kwa wanaume kuhusu biashara, muda unaofaa na mambo yanayoendelea. Usiwe mbele ya mtu mwingine. Namba 78. Usifanye ulinganishi. Ikiwa kampuni ilipongeza kwa tendo lolote la ujasiri na lenye sifa, usimpendekeze mwingine kuwa sawa. Namba 79. Usitoe habari ukiwa hujui ukweli wake. Katika utafiti, ukisikia jina sio la mwandishi wako, ujue utafiti ulioufanya sio sahihi. Namba 80. Usijihusishe na mazungumzo yanayochosha au kuyasoma, isipokuwa ukipata kundi la watu unalofurahishwa nalo. Namba 81. Usiwe na hamu ya kuyajua masuala ya wengine, wala usiwafikie wale ambao unena kwa binafsi. Namba 82.
Usifanye kile ambacho huwezi kufanya, lakini kuwa mwangalifu kutunza ahadi yako. Namba 83, usipowasilisha jambo, fanya bila mashauri na busara. Hata hivyo, unamaanisha mtu huyo afanye hivyo pia. Namba 84, ikiwa wasimamizi wako wanaongea na mtu yeyote, usisikilize wala usiseme. Namba 85, kwa kutegemea ubora wa juu kuliko wewe mwenyewe, ongea hadi uulize swali, kisha tulia na kujibu kwa maneno machache. Namba 86, katika mizozo usiwe na tamaa ya kushinda, bali mpe kila mmoja uhuru wa kutoa maoni yake na upeleke hukumu sehemu ya juu ya majaji wa mzozo. Namba 87, acha wabebwe kama mtu aliye kaburini na kuwa msikivu kwa kile kilichoongelewa. Usipinge kile wanachozungumza watu wengine. Namba 89, usifanye hotuba yako kuwa ndefu. Usifanye mabadiliko mengi na kurudia mara nyingi maneno wakati wa hotuba. Namba 90, kuwekwa kwa chakula cha nyama sio kula kikohozi au kupiga pua, isipokuwa kuna umuhimu katika hilo. Namba 91, usijionyeshe kuwa wewe ni mzungumzaji mkubwa. Furahi katika chakula chako. Usionyeshe uloo wakati wa kula. Kata mkate wako na kisu. Usiegemee kwenye meza wala kukosea kile unachokula. Namba 92, usichukue chumvi wala kukata mkate kwa kisu chako chenye grisi. Namba 93, kumridhisha mtu yeyote mezani ni kumletea heshima. Tenga kuchukua na sio kuwasaidia wengine wasiostahili na ukuu wako. Namba 94, ukidumbukiza mkate kwenye chumvi hauwezi kuwa na ladha sawa kama unavyodumbukiza mdomoni mwako. Kwa wakati huo usipulize mchuzi, bali subiri hadi utakapopoa. Namba 95, usiweke nyama mdomoni mwako na kisu chako mkononi mwako. Usitoe nyama wala mboga mboga kwenye sufuria au kutupa kitu chochote chini ya meza. Namba 96, hautakiwi kuacha nyama na unaposafisha uovu wao kwa kutumia kitambaa cha mezani. Namba 97, usiingize kitu chochote kinywani mpaka kile cha awali ukimeze. Milo yako isiwe mikubwa sana kwa vifijo. Namba 98, usinywe wala usiongee kama mdomo wako umejaa wala kutazama juu yako wakati unakunywa. Namba 99, kunywa kwa raha mno au haraka sana. Kabla na baada ya kunywa, futa mdomo wako. Usitoe pumzi wakati huo, na milele na kelele kubwa sana kwa uzembe wake. Namba 100, usisafishe meno yako kwa kitambaa cha nguo ya meza, uma au kisu, lakini wengine hufanya hivyo. Yafanyike bila kuwashawishi. Namba 101, suuza kinywa chako mbele ya wengine. Namba 102, ni kwa mtazamo binafsi kuitaka kampuni kula mara nyingi, wala hahitaji kunywa kwa wengine kila wakati anapotaka kunywa. Namba 103, katika kampuni yako usile tofauti na ulavyo kawaida. Usiweke mkono wako mbali, bali mkono wako uwe kwenye meza. Namba 104, ni mali ya kiongozi katika kampuni kufunua kitambaa na kuanza kula nyama, lakini anapaswa kuanza kwa wakati, kupelekea kwa uaminifu. Polepole anaweza kuwa na muda unaomruhusu. Namba 105, usikasirike mezani kwa kila unachokiona, na ikiwa na sababu ya kuwa hivyo usionyeshe. Vaa uso wa kufurahi ikiwa kuna wengine. Kwa ucheshi mzuri ufanye sahani moja ya nyama kuwa sikukuu. Namba 106, usiiweke juu ya meza, lakini ikiwa ni ya kwako, kuwa bwana wa nyumba atakuwa nayo. Usishindane, labda unapaswa kushinda kwenye kampuni. Namba 107, ikiwa wengine wanazungumza mezani, uwe mwangalifu, lakini usizungumze na nyama kinywani. Namba 108, unapozungumzia juu ya Mungu au sifa zake, acha iwe kwa umakini na kwa heshima. Waheshimu na kuwatii wazazi wako asili, ingawa wao ni maskini. Namba 109, acha tafrija zako ziwe hodari na sio za dhambi. Namba 110, weka ai katika kifua chako kwamba cheche kidogo za moto wa mbinguni unaitwa dhamiri. Na hii ndio tafsiri ya sheria 110 za raia na tabia nzuri katika kampuni na mazungumzo zilizoandikwa na rais wa kwanza wa Marekani George Washington, ambaye alizaliwa Februari 22, 1732 na kufariki Disemba 14, 1799. Aliongoza Marekani kutoka mwaka 1789 mpaka 1797.